Maana lazima pia tuambiane ukweli. Leadership ya jamii yetu iko wapi? Wakati watu wanaongea masuala ya kitaifa, sisi kama jamii masuala yetu yako wapi? Na ndiposa juzi wakati tulikuwa kule Bungoma kwa mazishi ya Mama Anne, nikaona wale viongozi ambao huwa wanatuambia kwamba wako namba tatu wanaamuka wanaomba wa president miradi ya maendeleo. Actually mzee mwenyewe ambaye alikuwa amefiwa ndiye aliamua kusema kwamba upgrade the technical school ilikuwa National Polytechnic. Na hapo tuko na kinara wa cabinet anaitwa cabinet secretary, prime cabinet secretary hapo pale ambaye ana coordinate all these cabinet. Mimi nilipeana hisia yangu kwa sababu president huwa anaambiwa ni mtu mwongo. Wale watu ambao wanafanya president anakuwa mtu mwongo ni wale ambao wanakuja kuitisha miradi, ni wajumbe. Hizo miradi wanajua hawajaweka kwa budget, iko kwa budget, alafu wanakuja kwa matanga wanakuambia tuwekee hii barabara. Akisimama anasema nimetenga pesa, najua hajatenga pesa, alafu baadaye wanasema ni nini? Ni mwongo. So kama nyinyi ni namba tatu, namba tatu ya ukweli, jiulize kwa nini yule alikuwa ananitusi kule Bungoma hakuna siku anaomba miradi kwa mikutano ya hadhara, wakati anaweka shilingi bilioni 1.5 kutengeneza barabara katika constituency yake moja, alafu sisi zote five counties za Western Region tumepewa shilingi milioni 250. Na hiyo pesa mtu ambaye anakaa kwa ile kiti ya speaker anaangalia budget akipitisha, amekaa pale haoni kwamba this one constituency 1.5 billion, these are five counties 250 million. Mbona haoni hiyo? Sisi hatutaki tena uongozi wa kupakana mafuta kwa chupa. We don't want it. Tunataka uongozi ambao una impact positively kwa maisha ya watu wetu. Hiyo ni mimi nataka tu. Kenya hii kiongozi akichipuka mahali, viongozi pia wanajaribu ku identify, lakini hao viongozi ni kama Herode, wana identify sio wajenge, lakini wafanye nini? Waue. Sasa tutaendelea namna gani bwana? Hatuwezi endelea, tunaendelea kupigana mambo ya basic needs all the time. Hatuna chakula, hatuna mavazi, hatuna mahali pa kuishi, hatuna maji, vitu basic. 7 years after independence, kwa sababu there's something wrong with our political structure. Watu wetu wa mlima, mjue wakati mlima na Western inashikana, utawala ambao unapatikana unakuanga mzuri, ama namna gani? Wakati uchumi ilienda kabisa ikapanda juu wakati wa Kibaki, mdogo wa Kibaki alikuwa nani? Kulikuwa na matatizo mingi kweli? Kulikuwa na abduction kweli?
Huu mwaka wa 2024 haujakuwa mwaka mzuri sana kwa watoto wetu. Tangu vijana walete mambo ya kufanya maandamano kwa sababu ya ile sheria mbaya ambayo bunge ilikuwa imetengeneza ya kuweka ushuru kwenda juu sana, vijana wameuawa na vijana wametekwa nyara. Mimi namuomba Rais Ruto, wakati alikuwa anaapishwa kuwa rais wa Kenya, aliinua Biblia akashika katiba na akapewa kisu. Alipewa Biblia, alishika Biblia kwa sababu taifa la Kenya tunaishi wacha Mungu. Hata katiba inaanza na kusema kwamba sisi Kenya tunamtii Mungu. Ile katiba ni kwamba masuala yetu yote ya taifa la Kenya yatafanywa kulingana na sheria, na akapewa sword. Hiyo sword sio ya kuua watu, hiyo sword ni ya kulinda watu. Ile vijana wetu wanafanya kwenye mitandao, hata mimi hutusiwa kwa mitandao na watu, mtu anakutusi hata ujue yako wapi. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitusiwa kwenye mitandao mpaka akaamua kutoka kwa mitandao, akasema siendi kwa mitandao tena. Hawa watoto wetu wakifanya hiyo maneno inaitwa freedom of expression, iko ndani ya katiba. Na kama kuna kitu imekukwaza roho kabisa, tumia sheria, tumia sheria. Mtoto akipotea, ipite siku 2 siku 3, kuna uwezekano kwamba yule mtoto ameuawa.
Hatuwezi kuwa taifa ambalo tunataka kuendelea kama tunamwaga damu namna hiyo. Damu ya binadamu ikimwagika inalilia Mwenyezi Mungu mahali iko. Hata ukipanga mpango gani, kama watoto wanauawa, hakuna mahali tunaenda. Wacha wamama wakae nyumbani wajue kwamba watoto wao wako safe. Ama namna gani watu wetu? Rais, please. Na mtu aseme kwamba president hajui. Bwana Kanja, Inspector General of Police, ni rafiki yangu na kujua you are a hard working man. You are a good man. Kama kuna watu ambao wanashika watoto na nyinyi hamjui, mnasema hamjui nani anafanya hivyo. IG, pia wewe kuna uwezekano utakuja kuwa abducted. Maana kama hujui mwenye ana abduct watoto, pia wewe utakuja kuchotwa nyuma bila kujua. Let us find out ni nani hawa wanafanya hii maneno with this level of impunity. Our country is a country supposed to be governed by the rule of law. Hii mambo watu wanakuwa nayo wasiwasi, wamama wanalia kila saa kwa runinga, watoto wamepotea. Tafadhali, in the new year, mambo ya abduction ifanye nini? That's just my plea. It's not disrespect. You are the president of this republic. Please, just do the calling of your office. The first responsibility of the President of the Republic of Kenya is to protect life and property of the people of Kenya. Let everyone feel secure within the boundaries of our republic. But if the president anakaa kama ako helpless, IG is helpless, what are we supposed to do?
Okay, ladies and gentlemen, thank you so much for watching Kayma Media TV. I hope umeweza kuitazama video ya George Natembeya jinsi anavyozidi kutoa ama kuuza sera zake, ambayo tunaona kwamba sera zake ni sera ambayo Wakenya wengi wanaipenda na wamesema kwamba yeye ndio kiongozi ambaye anatarajiwa kuwa rais wa hapa Kenya. Na guys, pia kama unakubaliana na baadhi ya maoni ya Wakenya, pia unaweza drop your comment hapo kulingana na jinsi unavyomsikiza ama jinsi ulivyosikiza speech yake akiweza kulitoa kwa hizi video ambayo nimeweza kucheza hapa. Juu tunaona kwamba Natembeya si mtu ambaye kufuatilia kabila au kabila, ni mtu ambaye anaongoza Wakenya wote kwa usawa ama watu wa kaunti ya Trans Nzoia kwa usawa. Na pia tuliona kwamba before aweze kuwa governor alikuwa uongozini kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, lakini aliweza kuiserve vizuri sana. So guys, mimi langu tu na kuomba uweze kucomment maoni yako ni epi, na pia kama it's your first time kukutana na hii video hapa Kayma Media TV na hujaweza kusubscribe ama kubonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kufuata ama kuisikiza story zetu tunapo tu post hapa Kayma Media TV, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kubonyeza hiyo kengele au sio, na pia bila kusahau unaweza kulishare ili iweze kuwafikia watu wengi. So see you to the next video. Mungu akipenda, muwe na wakati njema. Love you all. Bye bye.